Malaya usiwe na haya, koma kumpigia simu mume wangu, na hili ni onyo, la sivyo kitakupata cha kukupata.
Dada, mbona wewe sio mstaarabu?
Ustaarabu unaojua wewe, ngoja nitakunyoosha mbwa wewe.
Hapo Churu akiwa ana usingizi, mtu alimpigia simu lakini hakuipokea. Rafiki alishangaa mbona hapokei simu na pia ilikuwa inampigia kelele. Kwenda kupokea ilikuwa sauti ya mwanamke na kuanza kumtishia kwamba akome kumpigia mume wake mida ya usiku. Churu na rafikia wakashangaa. Rafikia anamuuliza amebananga kwa nani tena. Churu anasema yeye haelewi kitu chochote.
Wewe malaya usiwe na haya, koma kumpigia simu mume wangu, na hili ni onyo, la sivyo kitakupata cha kukupata.
Dada, mbona wewe sio mstaarabu?
Ustaarabu unaojua wewe, ngoja nitakunyoosha mbwa wewe.
Umeabananga kwa nani tena?
Mimi hata sijui kwa kweli. Mme wa mtu gani?
Isije ikawa ni mke wa lecturer Madevu.
Alafu Brista, ile jina si nishakukataza? Ile jina silipendi ujue.
Lakini isije ikawa ni mkewe huyo.
Ila mi Duma hajawahi kuniambia kama ana mke.
Hata kama wewe mtu wa umri ule anawezaje kukosa mke kweli?
Namba unayepigia inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri. Namba unayepigia inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri.
Kwani ulikuwa unampigia nani?
Si huyo Duma. Yaani safari sitaki ujinga kabisa.
Chike akiwa kwenye mawazo yake, mlangoni waliingia Nicole, Raji na Mima ambaye hajifahamu. Raji amemleta nyumbani kwao kwa matibabu na pia kupumzika maana hayuko timamu kwa kweli. Raji kumwambia nduguye awasaidie, anasema huo upuzi hataki kabisa kwa sababu awali alimtoa mbio na bakora. Ilibidi tu wamejikaza peke yao.
Njoo basi tusaidie kumshika.
Ah ah. Uchizoni mshikeni wenyewe. Mimi sina hata mnaye. Siku kanitoa mbio na bakora.
Chike mwenzetu amemisi mpenziwe jamani. Walipokutana alitaka ampige busu lakini Nicole alikataa na kumwambia huo sio wakati mwafaka kwa sababu kila mtu yuko nyumbani na hayo mambo wanastahili kufanya kisiri wakiwa peke yao.
Hebu acha uoga basi.
Sio uoga. Mama yako si yupo?
Mzee atakuwa amepitwa na usingizi. Maana mengi ya muda mrefu chumbani kwake.
Hata kama unafikiri aje akitokea hapa itakuwaje? Haya mambo tunatakiwa kufanya tukiwa wenyewe tu.
Hapo. Hata mbona nakupenda.
Raji aliamua kujitolea na kumsaidia Mima. Mida ya kulala anampa dawa. Mima anajaribu kukataa lakini mwenzie anambembeleza na hatimaye anameza na kulala.
Pumzika mama, eh?
Churu alikuwa amekasirika kinoma. Kulipopambazuka, ilimlazimu ampigie Duma ili amweleze mbona hakuwahi kumwambia ana mke. Duma kujaribu kuficha. Churu alimweleza kwamba jioni mke aliyeishi naye alimpigia na kumkanya akae mbali na mume wake. Duma kuendelea kujitetea kwamba hafahamu hayo mambo na hana bibi, bibi yake katokezea. Duma alitupa simu bila kukatiza mahusiano. Mke kuuliza alikuwa anaongea na nani, alianza kusita na kusema kuwa hakuwa anaongea na mtu. Mke akakubali na kumwambia aendelee na mambo yake. Duma kuangalia simu, du, hakuwa amekata. Kisa na maana, Churu amesikia kila kitu.
Hivi Duma, unanichukuliaje mimi lakini?
Mimi hata sikuelewi unazungumzia mke wako gani?
Mke wako naishi naye amenipigia simu na ameanza kunitukana.
Mimi siishi na mtu Churu, naishi na ndugu zangu na nishakwambia hivyo. Sasa huyo mke anatokea wapi?
Duma, mnisikilize. Mimi kwa sasa hivi sitaki matatizo. Haya nilionao yananitosha.
Tatizo lako hautaki kunielewa Churu.
Ngoja nikutumie hiyo namba uione.
Sawa, nitume nione, ili kama vipi nimpigie mwenyewe.
Umeiona hiyo namba?
Ndiyo, nimeiona.
Haya, niambie namba ya nani hiyo?
Churu, ina mimi sifahamu. Na mimi sina mke, naomba unielewe.
Sasa huyo ni nani wakati mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako?
Inawezekana kuna mtu atakuwa amekosea namba.
Eh, mtu amekosea namba?
Yeah.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi? Hamna, nilikuwa siongea na mtu mke wangu.
Mimi nimekusikia kabisa unaongea na mtu. Mbona muongo sana?
Kweli mimi nilikuwa siongea na mtu yoyote. Kimungu. Kwa pia.
Haya. Wewe endelea na mambo yako.
Churu kusikia yote akawa na mawazo. Rafiki anamwambia aache kuwa na mawazo zisizo za maana. Churu anamjibu na kusema Duma amemvuruga akili yake na hatakubali bali atamwonyesha kuwa yeye pia ni chizi.
Sio hivyo Brista. Huyu mtu ameivuruga akili yangu. Yaani kumbe ana mke. Sasa kwa nini alirudi tena kwangu na kuanza kunirubuni?
Wanaume ndio wako hivyo Churu.
Hapana, siwezi kukubali. Lazima nimuonyeshe kuwa na mimi ni chizi.